Nimekuruhusu ndio.
Kama karibu kanichukue vitu.
Sana mwalimu. Ndio mwalimu, katika sisi wazazi tuko watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Kuna wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo. Sasa mwalimu, sijui katika hao ambao walipi, ni katika wale ambao hawana uwezo au ni katika hao ambao wana uwezo. Kama ni katika hao ambao wana uwezo wa kulipa hizo hela, maana tunafahamu kabisa kuna watoto wengine wanasomeshwa, mnawafahamu ni yatima, wanani, tunajua. Hatujui wako wangapi. Sasa hao kama ambao wazazi wao walipi, wazazi wao wana uwezo wa kulipa hizo pesa, hapo ndo unatakiwa tupange mkakati, hawa watu tuwafanye nini? Lakini kwa hao ambao hawana uwezo, wenyewe tunajua kabisa kuna maana katika watu 100 tukilipa watu 189, tuna uwezo wa kukidhi haya mahitaji hapa, au mwingine mmoja akawa amesamehewa. Sasa huyu ambaye hajalipa, kama ana uwezo wa kulipa, ndio nataka tumfanyie kazi kama wazazi humu humu ndani leo hii.
Sawa sawa kabisa, asante. Ndio ndugu yangu hapo. Jamani tusikilizane.
Labda lingine la ziada, kwa mfano labda wale wazazi watukutu huwa ni wakaidi kulipa kwa sababu wanajulikana wazi. Si vibaya labda bodi ya shule ikawaita kuulizwa, jamani, mna mikakati gani? Kama hawana uwezo wa kulipa, basi watoto zao wafutwe shule, na kama wana uwezo wa kulipa, basi waweke ahadi kwamba mtatoa lini, labda
Jamani, ni hivi. Swala hili la mtoto kufukuzwa shule halipo. Sera ya shule haisemi hivyo. Ila ninataka kusema hivi. Nikijibu swali la mzee wangu pale, sisi hapa tunazungumza na wale watu ambao wamekaidi kulipa. Sio kwamba wale waliosamehewa, wale ambao wamekaidi kulipa. Na hafukuzwi mtoto wa mtu hapa. Sisi tutamenyana na wazazi, tutawapeleka kotini wazazi. Mtoto hana kesi. Sio tumeelewana eh? Haya ndugu yangu mama pale, tutapata tutawapa. Kwa tumsikilize na mama.
Jamani, mimi naitwa Esther John.
Ndio.
Mwanangu yuko hapa darasa la 4. Nakumbuka kipindi kile tulipokuja kwenye kikao, wazazi wenyewe walikubali wakasema kwamba mpaka mwezi wa 3 mzazi atakayekuwa hajatoa pesa apelekwe mahakamani. Sasa kama kweli kuna watu ambao hawajatoa mpaka sasa hivi, inabidi muwape wiki moja, muwaite kwenye kikao, waongee wenyewe. Baada ya hapo mnawapa tena wiki moja, wanapelekwa mahakamani kama walivyokubali.
Sawa. Mama sasa. Ndio ndugu yangu, ulinyosha kidole hapo.
Mimi bwana nataka kusema kwamba kitu kimoja.
Na kwanza jina lako ndugu yangu.
Jina langu Mbaraka.
Ehe.
Nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja. Kwamba wameleta kompyuta inaweza kusaidia kwamba kwa wale wanafunzi ukawafungulia faili ili kila mwanafunzi ambaye atakuwa anasoma hapa atakuwa na folda lake ambalo unaweza kujua mwisho wa siku mpaka anakuja kufika labda darasa la 4 kashalipa shilingi ngapi, na unaweza ukamchukulia hatua gani mzazi wake, kwa sababu inawezekana akaja kuonekana kwamba ni msumbufu wa kulipa, kwa sababu ile inaweza ikakusaidia wewe kujua kitu kwa urahisi.
Nyamazeni ndio msikie. Wewe ongea.
Sawa, sasa ni hivi. Jamani, hii kompyuta imekuja kurahisisha kazi tu. Sisi hata kabla hiyo kompyuta tulikuwa tunajua wanani hawajalipa, umesikia? Na wanani wamelipa. Si ndio jamani? Tunachosema hapa ni ubinadamu, kwa sababu sisi nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya demokrasia. Lakini demokrasia bila nidhamu manake ni sawasawa na fujo. Sijui mnanielewa eh? Kitu chochote kifanyike kwa kiasi. Tuna uhuru kweli wa kupanga mambo yetu na kuyatekeleza. Lakini mtu kama hawezi kutekeleza kwa hiari yake, kuna force inakuja. Yule mtoto na sisi hatuna ugomvi naye. Na hatuwezi kumwambia basi mtoto wake asisome. Hatuna jambo hili. Afisa elimu hapa ataniambia na yeye atatoa speech yake, atajua kwamba sisi hapa hatuko kwa kumfukuza mtoto wa mtu. Ila tuko hapa tutang'ang'ana na wewe, kama hujui jela tutakupeleka. Hiyo ni ukweli. Na ukinikuta njiani kule utanipiga mawe, utanifanya lolote lile, lakini mimi nitaenda mbinguni.
Kwa sababu nimetetea haki ya mtoto. Kwa hiyo tumeelewana jamani? Mama yetu hapa amesema, dada huko nyuma.
Kwa swala la hela
Njoo kwa hapa mbele kidogo.
nasema hivi, kwa swala la hela tunaweza tukaenda tukafika saa 10. Siku zote hela hainaga mwafaka. Kinachotakiwa hapa iwekwe deadline kwamba ni lini hela inatakiwa itolewe, na kuanzia sasa hivi hapa sasa tuseme tunasemaje, unasemaje, itolewe kwamba hela ni lini itatoka basi. Lakini hii ya kusema nani nani, tutafika saa 10 kwa ajili ya hela.
Sawa, sasa mimi naomba hivi.
Eh? Unasemaje? Wewe simama tutoa.
Ngoja mwalimu aseme hapo. Wakusaidie.
Tunao hapa watu wa aina mbili. Kama mrejee vikao vyetu. Tulisema hivi, usajili kwa mara ya kwanza darasa la kwanza tulitaja gharama yake. Shilingi ngapi ilikuwa jamani? Shilingi 30,000 kwa darasa la kwanza na shilingi 20,000 kwa chekechea. Sawa jamani? Sasa wanafunzi wa darasa la kwanza, kwa wanafunzi wa darasa la kwanza kama alisajiliwa umelipa shilingi 30,000, maanake aliingia darasani. Na nichukue nafasi nisemee watoto wa darasa la kwanza, kwa kweli wazazi mlitupa ushirikiano. Wako ambao kwa kweli uongozi ulitambua matatizo yao kupitia viongozi wa serikali za mitaa, waliandikiwa kwamba huyo hana uwezo. Na the same na nyinyi ambao mko humu ambao mna wanafunzi wa darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba. Nilishawapa utaratibu. Msamaha sio wangu mimi na wewe, na msamaha sio wako wewe na mtu mwingine. Msamaha unapita kwenye mikutano yenu ya serikali za mtaa, wanakukubali kwamba kweli wewe una nini? Uwezo. Mwenyekiti anaandika huyo, tunaomba afanyeje? Asaidiwe, hana uwezo. Na shule yetu hatujakataa. Wako wengine tumwasaidie, kweli sio kweli? Kweli. Wako watu wanakuja kuandikisha darasa la kwanza tumwandikisha bure, kwamba hatuna ujanja na hatuna uwezo wa, lakini baada ya kupitia kwenye utaratibu. Sio kusema sina uwezo, huku tunakuona kwenye tungi unatandika mambo. Hiyo haiwezekani.
Jamani, sasa nafikiri kila chenye mwanzo kina mwisho, si ndio? Tunaweza tukazungumza hapa mpaka kesho asubuhi, lakini tunataka tukieleweke. Muda utapita, mimi nitaambia funga ule mlango. Wale ambao hawajalipa tunajisachi hata mfukoni. Kitakachopatikana milioni 5, milioni ngapi, itakuwa mali yangu. Sasa hii itakuwa sio vizuri. Cha msingi hapa ni kwamba tupange kulipa hiyo pesa. Dada yetu pale amesema hivi, tunakupa we wiki moja ya kujiandaa kulipa hizo pesa. Hautaki, wiki lile la pili tunakushtaki. Na tukikushitaki unatoa mara tatu. Kwa hiyo utaleta 30,000, sawa? Naomba uandike. Sawa jamani? Tumekubaliana jamani? Sije tukaonana wabaya mitaani. Kuanzia leo nakupa siku 7. Usifikiri kama mema mimi, hapana. Yamkini tuseme wangapi wamelipa hapa jamani? Wale waliolipa naomba wasimame. Au